Ad-dukhanu huwa asasu albalaya fi zamani hadha, sigara ndio msingi wa mabalaa katika zama hizi. Sigara, kuvuta sigara ndio msingi wa balaa katika zama hizi. Liannahu huwa alladhi yajurru ila almukhaddirat, kwa sababu sigara ndiyo inayopelekea madawa ya kulevya. Mtu anaanza kuvuta sigara, hatimaye anakwenda kwenye madawa ya kulevya. Anasema ana shakhsiyan ma sami'tu sahiba mukhaddiраtin wa hashishin kama yaqulun la yaddakhin, sijamsikia sasa, mimi sijasikia kwamba mtu anayekula madawa ya kulevya na kuvuta bangi hajavuta sigara. Ni kwamba anaanzia kuvuta sigara halafu anaishia bangi na hayo madawa ya kulevya. Qala aghlabu shabab 99% yataatawna ad-dukhan, vijana wengi pasenti 99% wanakula au wanavuta sigara. Washararatu alula hiya ad-dukhan, uovu wa kwanza ni sigara. Thumma almukhaddirat, kisha madawa hayo ya kulevya. Thumma alhashish, kisha bangi. Thumma alhubub, kisha hizi tembe wanazokunywa za kulewesha. Fatajidu alhalwasata fi shababi illa man rahima rabbi, utapata halwasa kwa vijana. Halwasa ni zile hisia wanazopata au kama wanavyoita zile steam zile wanazopata vijana. Illa man rahima rabbi, isipokuwa ambaye Allah amemrehemu. Fatajidu alhalwasa fi shabab illa man rahima rabbi, utapata halwasa, zile hisia walizonazo vijana, hisia za kuona mambo, vitu havipo wao wanaviona, harufu wanasikia harufu bila vitu vyenyewe vinavyosikika harufu ile havipo, ile ndio halwasa, zile stimu wanazozipata wakati wanapokula madawa yale ya kulevya. Illa man rahima rabbi, isipokuwa ambaye Allah amemrehemu. Na hii qala bisababi ihmali al-abi fi bidayati al-amri, ni kwa sababu ya upuuzaji wa baba mwanzo kabisa wa mambo yenyewe. Bisababi ihmali al-abi fi bidayati al-amri, kwa sababu ya upuuzaji wa baba mwanzo wa jambo lenyewe. Mwanzo wa jambo lenyewe, mzazi anamuona mtoto anavuta sigara, hamkatazi sigara ile. Sasa ile upuuzaji ule wa kutomkataza ndipo unaposababisha yule kijana sasa akatafute bangi, akatafute mukhaddirat, madawa ya kulevya, kwa sababu baba alimwachia, hajamkataza kuvuta sigara. Na kwa bahati mbaya baadhi ya Waislamu sasa hivi wanaona kwamba sigara sio haramu. Baadhi ya Waislamu wanaona sigara sio haramu, haramu ni bangi na madawa ya kulevya, lakini sigara ni halali. Nani aliyesema kwamba sigara ni halali? Nani aliyehalalisha sigara katika maulamaa? Mbona mwasema nyinyi? Maulamaa hawajahalalisha sigara. Sigara ni haramu, sigara ina madhara. Mtume SAW sallam ametuhalalishia vitu vizuri, akatuharamishia vitu vibaya. Kwa hiyo sigara ni katika vitu vibaya vyenye madhara. Na Mtume SAW sallam anasema la dharara wala dhirara, hakuna kudhuru wala kudhuriana. Kwa sigara ni haramu, imeharamishwa katika Uislamu sigara. Kwa mzazi anapovuta sigara au anapomwona mtoto wake anavuta sigara, anamwachia kwa maana ya kwamba sigara si haramu. Hapana, sigara ni haramu.